ALIKIBA hatujamzoea kama anavyotupeleka mwaka huu bwana. ALIKIBA tumezoea ni mtu ambaye yuko silence killer, yani ni mtu wa kimya kimya sana kwenye, yani mambo yake ni ya kimya kimya sana. Sasa hivi bwana anatuonyesha wazi wazi. Tulikuwa tumezoea kuona hivi vitu akivifanya Diamond, akianzisha mahusiano na mtu utamuona kwenye party yupo naye, utamuona anampa pesa, anafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini siku za nyuma na kukumbusha, kuna mdada ambaye alifanya kipindi kwenye show ya Diva pale Wasafi TV, akazungumzia mahusiano yake na ALIKIBA, jinsi ambavyo yalikuwa siri, lakini jinsi ambavyo ALIKIBA alikuwa anamchukulia poa na vitu kama hivyo. Tukafahamu kwamba kumbe ALIKIBA alikuwa na mdada ambaye ana date naye alafu hatufahamu. Sasa tunafahamu ALIKIBA ana show kadhaa anazifanya Zanzibar. Alikuwa na show ambayo alikuwa anaifanya pale kisiwa cha Mafia, ambapo ilikuwa inahusisha mchongo wa Clouds FM kuanza kusikika visiwa vile. Tunafahamu Clouds ni redio kubwa, lakini bado ilikuwa haipasui mawimbi upande ule. Sasa baada ya Clouds kuanzisha frequency ambayo inashika kule, ALIKIBA alienda kwenye show yao ya live na akaperform. Sasa hili bana limekuwa ni jingine. Tunafahamu ALIKIBA ana show Zanzibar soon pale Kendwa. Sasa wakati mapatipati yakiendelea na nini na vitu kama hivyo, ameonyesha bana bebezi ambayo anatoka nayo na ameonyesha jeuri ya pesa, akimwagia pesa yule mrembo na vitu kama hivyo, jambo ambalo watu wengi wamelizungumzia sana kwamba ALIKIBA mbona ukuwa mtu wa hivyo na vitu kama hivyo. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tutaendelea kukuletea matukio ya ALIKIBA na bebezi yake mpya na vitu kama hivyo.